Habari za Jumatatu, habari za siku ya leo, mtoto wa Mungu. Karibu katika kipindi cha Prayer Partners, kipindi cha tafakuri ya neno la Bwana kutoka Prayer Partners. Na katika siku ya leo somo letu linasema paza sauti, Bwana atasimama. Paza sauti, Bwana atasimama, na limejengwa kutoka katika kitabu cha Marko 10 na lile fungu au aya ya 47 na 48, nayo inasema, naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi Yesu, ni unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, katika siku hii ya leo ya Jumatatu, tunakukaribisha Baba, upate kutufundisha, ukatutie moyo Baba, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Huyu alikuwa kipofu, tena sio kipofu tu, alikuwa ombaomba. Kwa hiyo alikuwa ni kipofu, lakini pia alikuwa ombaomba. Watu wa umri wangu wanamkumbuka kipofu mmoja ambaye alikuwa ni maarufu na ombaomba. Alikuwa anaitwa Matonya. Pale Morogoro alikuwa ni maarufu sana. Na alikuwa na staili yake, wakati mwingine anaomba akiwa amelala hivi, kikopo anakiinua juu namna hii, alikuwa maarufu sana. So huyu Batimayo aliposikia habari za Bwana Yesu kwamba Bwana amefanya mambo mengi, anaponya watu, anafufua wafu, ana vilema, viwete wanainuka, wanatembea, aliamini. Kwa hiyo alipokutana na Yesu, aliposikia habari za Yesu kwamba anapita, alikuwa tayari amekwisha kumwamini. Aliposikia kuwa aliyekuwa anapita wakati huo alikuwa ni Bwana Yesu Kristo, kwa kweli huyu kipofu alipaza sauti yake baada ya kusikia kwamba aliyekuwa anapita mahali pale alikuwa Yesu Kristo. Alipaza sauti yake. Alipaza sauti yake, hakufanya muhali. Aliona ile ndiyo ilikuwa fursa yake pekee ya kuweza kubadilisha maisha yake. Kwamba mtu ambaye amezaliwa kipofu na miaka yote amekuwa kipofu, anakuwa na fursa sasa ya kuona tena. Aliposikia kwamba Yesu ndiye anayepita, akapaza sauti, wala hakupoteza dakika. Wewe ndugu yangu, unapoongea, unapokuwa kanisani, wito unatolewa, unapokuwa Roho wa Mungu ameongea ndani yako, usifanye muhali mara ile ile. Kama ni kujitoa kwa Yesu, kama ni kuomba, omba. Batimayo alipaza sauti yake akamwita Yesu, Mwana wa Daudi, ni rehemu. Ndugu yangu, kukiri imani yako mbele ya mataifa, kumtangaza Bwana Yesu Kristo, kumshuhudia Mungu mbele ya mataifa, ni kama hivi Batimayo alivyofanya. Akapaza sauti, hakujali nani atamuona mshamba, nani atamuona mtu akuja mlugaluga. Hakuona kwamba kumuita Yesu na kumkiri mbele ya watu wengi ilikuwa ni aibu kwake. Hakumwonea aibu, akamwita mbele ya umma, akamuomba. Paza sauti yako mtoto wa Mungu, mlilie Bwana Yesu Kristo. Mlilie Bwana Yesu na shida yako na haja yako. Unapokuwa katika nyakati za shida na taabu, unapokuwa katika nyakati za uhitaji, muite Yesu Kristo. Paza sauti kama Batimayo. Batimayo alipaza sauti. Aya ya 48 katika Biblia, aya ya 48 inasema kwamba na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Alivyokuwa anamuita Bwana Yesu Kristo, shida ni yake yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe ambaye ni kipofu, ni yeye ambaye jua hata halioni, ni yeye ambaye hata kitanda anapapasa papasa. Kwa hiyo watu ambao hawana hiyo shida, watu ambao wana macho, watu ambao wamejaliwa tena neema wala sio ombaomba, waenda kama wakati ule walikuwa na magari fulani, basi walikuwa na drive, kama ni punda ni farasi, gari zuri walikuwa wanayo, wanamiliki, lakini wanamnyamazisha yeye mwenye shida. Mwenye shida ni yeye, lakini wao watu wengine wanasema nyamaza.
Lakini walivyokuwa wanamnyamazisha ndivyo walivyokuwa wanapaza sauti, Mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Ndugu yangu, hata wewe unaweza kuwa una shida mbalimbali katika maisha yako, una mahitaji katika maisha yako, wewe ndio unayesafa. Kama ni raha, wewe ndio unaziona, lakini kama ni shida, ni wewe ndio inakukabili na wewe ndio unaohangaika na hizo shida. Kwa nini aje mtu mwingine akukataze usiliite jina la Bwana? Mwingine anakwambia unakuja sana kanisani, nenda kafanye kazi. Ijumaa upo, Jumamosi mchana upo, Jumamosi jioni upo, siku za Jumatano upo, na siku zingine pia upo. Yes, nenda kafanye kazi, lakini nenda miguuni kwa Bwana, kwa sababu shida ni yako, wala sio shida ni yake. Muite Bwana kwa jinsi unavyoambiwa unyamaze, ndivyo ambavyo unapaswa kupaza sauti kwa Bwana. Mtu mwingine anasema anaomba, lakini maombi yake hata dari hayavuki, na Bwana anakutendea maajabu. Ndugu yangu, Batimayo hakupunguza sauti. Alivyokatazwa kumuita Bwana Yesu Kristo, ndivyo alivyopaza sauti, na Bwana akaisikia sauti yake. Baada ya kuwa amepaza sauti sana, Bwana Yesu akasimama akasema, muite. Biblia inatuambia yule kipofu alivyoitwa, akaambiwa kwamba Bwana anakuita, akaambiwa kwamba anakuita. Biblia inasema alinyanyuka akaruka, akaruka. Biblia inasema akatupa vazi lake, akaruka, akaenda kwa Yesu. Sijui alikuwa kipofu, lakini aliruka. Huenda aliongozwa na wale watu, au huenda alifuata sauti. Na alivyofika pale, Yesu alimwambia, unataka nikusaidie nini? Nini unataka nikufanyie? Alivyoomba kwamba nataka kuona kama inakupendeza, kwa sababu alijua haja yake, na hiyo ndiyo ilikuwa haja yake, na Bwana pale pale akamponya na akaanza kumfuata Bwana. Wewe unapokuwa na haja zako, mtoto wa Mungu, haijalishi watu watakusema namna gani, haijalishi wataongea maneno gani dhidi yako, haijalishi watakukatisha tamaa kiasi gani, uwe kama Batimayo, paza sauti kwa Yesu Kristo. Shida yako, haja yako ataisikia. Mungu akubariki. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa siku hii ya leo. Tusaidie Baba, tuwe kama Batimayo. Imani ile ya Batimayo tukawe nayo na sisi, tuweze kupaza sauti. Hata Baba tutasemwa kiasi gani, hata Baba tutakatishwa tamaa kiasi gani, kwa sababu tunajua wewe unasikia, na ulimsikia Batimayo katika multitudes, katika wale watu wengi waliokuwa wanakufuata ambao hawakukuita na hawakuonyesha imani kama ya Batimayo, lakini ulimsikia Batimayo na wewe ukasimama ukamponya. Baba, mmoja mmoja, ndugu zangu wanaosikiliza, wanaonitazama, Baba, wanapokuita Baba ukawasikie kama ulivyomsikia Batimayo, katika jina lako Yesu Kristo, amen.